Kitabu cha Kutoka 1 mpaka 18 kinaelezea jinsi Mungu anavyowatoa wana wa Israeli kutoka Misri kuwaelekeza jangwani na nchi ya ahadi. Kutoka 19 mpaka 40 inaelezea jinsi Mungu anavyofanya harakati za kuitoa Misri kichwani mwa wana wa Israeli na kuwafanya wawe na fikra za Kanaani. Mungu anapotutoa duniani na kutuingiza kanisani, hiyo ni stage namba 1. Bado kuna kazi inatakiwa ifanyike ya kuitoa dunia kabisa na mifumo kwenye akili zetu, tubaki kuwa huru. Watu wengi zoezi hili la pili wameligomea. Ni Musa alipoenda mlimani kuongea na Mungu yapata siku 40, ndipo ule umisri wao ambao ulikuwa umejificha ndani ukadhihirika. Na ndio somo letu la leo. Na habari njema kwako, usikatalie mchakato wa utakaso ambao unaendelea sasa kwa njia ya Roho Mtakatifu na maneno ya Mungu ambayo tunajifunza ya kutoa dhana, fikra na nadharia za kidunia ambazo tulikuwa nazo kabla hatujampokea Yesu na tumeingia nazo kanisani, zinapaswa zitoke, tubaki huru, huru, huru kweli kweli.